Halo, mambo? Mi ndo nimefika hapa uliponiambia hapa, nimesimama. Kushoto kwangu kuna msikiti, kuna migomba migomba, kuna nyumba hivi na milango hivi ambao wa blue bahari miwili hivi. Yes, hapo ehe, hapo hapo. Ah. Basi sawa, nakusubiri hapa hapa. Aya. Ndivyo kuja Uswahili, sijui mtu nakutana naye ndo yeye au nime wrong number. Maana ana kidali. Mashallah. Siwezi kumdhania na kasauti kake.
Nandela,
Niambie.
mambo zima?
Safi. Mzima.
Umependeza bwana. By the way mi ndo Jay. Jay wa Kusmata.
Ah, wako smart. Kumbe ndo wewe tulikuwa tunawasiliana.
Ndo mimi bwana. Karibu sana. Yaani hapa ni kwa usione nimechelewa kidogo, simu yenyewe kwa haina chaji. Kwa ndo maana ikabidi niwasiliane na wewe afu niache mimi nikimbie chapu.
Ah.
Mtaani sio mbali, yaani umeona hapa hii njia ulokuja hii, ukikata hivi kwa juu juu pale kumechangamka changamka.
Mm. Mm.
Kule ndo mtaani.
Ah.
Ndo maana kaa sijachelewa sana.
Sema huko Uswahilini?
Huko sio sana.
Mhm.
Uswahilini ilikuwa zamani. Wewe unaona sasa hivi kidogo kumejengeka jengeka.
Mm.
Mambo ya wizi wizi kidogo siku hizi hamna.
Mm.
Kuna sungusungu.
Kweli. Ah, maana nilivyoiacha lami pale nikachukua bodaboda. Barabara tu ndio kwa nashuka.
Ukasema hapa unaenda kuchinjwa au vipi?
Nikasema oh, he. Sinaenda kutekwa. Lakini
By the way, mimi kama ni unavyoona shughuli zangu pale, ni mtu wa maigizo maigizo.
mhm.
Mi napendelea sana maigizo, umeona? Ndio shughuli ninazofanyaga.
Mm. Mm.
Au ukiachana na hapo, mimi kinyozi. Mi nanyoa nyoa.
Ah.
Sasa kama leo umefika hivi inakuwa ni nzuri, unafanya utalii wa ndani, kuzungusha mtaani.
Sawa. Nashukuru. Mi ni wa kusoma lakini napenda mambo ya modo.
Mimi nikafikiri unatania.
Hamna, wa kusoma lakini napenda mambo ya modo, napenda sana. Lakini
Tungeenda basi hata nyumbani, kwa sababu kwa pale ilikuwa kukuelekeza ngumu kidogo.
hamna. Ete hapana, usijali, hapa hapa tu tuzungumze. Lakini mbona mtu nilokuwa namuona katika simu na wewe mbona ni tofauti?
Mimi si ndo WAKUSMARTA J. Mi J.
Picha unazoposti ni za kwako?
Yeah, yule mimi. Si mimi kabisa.
Hmm.
Mi J.
Hamna. Wewe unaposti picha za kakaako au?
Kakangu kwa nini? Wewe Nandela bwana. Twende basi hivi tukapumzika.
Hamna. Yule mimi ninayemuonaga kwenye picha yule, mimi namuona ana bodi kubwa kama mtu wa jimu hivi amekata. Tofauti kabisa na bodi yako wewe. Tofauti kabisa. Ndio maana nakuuliza yule kaka yako au rafiki yako?
Hata hivyo mimi kwenye simu sina kuwa mrefu.
Mm?
Kwenye simu mimi si mrefu. Yaani kidogo kama nimevimba, unaona kama nina kifua fulani hivi.
Ah.
Yes, ka editing kale, ka editing kidogo tu, kidogo.
Lakini kaka yangu, niambie tu ukweli. Maana kwanza ulishaniambia Buza kuna vibaka wengi. Isije ikawa na wewe ni mmoja wapo katika hao vibaka. Maana mimi mtu ndo kwa namuona na wewe ni tofauti, cheki. Wewe una likitambi, cheki mkitambi huko. Wakati mimi kule namuona mtu ana sipaki zake safi, kifua kiko fresh.
Ile nikipiga picha sinafanya hivi hivi.
Hata ukifanya hivyo hamna kitu, hamna.
Hapo nakata kwenye editing.
Hamna. So wewe.
Yaani narudishaga, umeona tumbo hivi, alafu nakatakata kwenye edit.
Kaka, usije ukawa wewe ni kibaka unataka kunifokoa hapa kirahisi, maana umenileta migombani huku.
Hamna, mimi sio kibaka. Mimi si ndo, mimi mwenzio tozi huku.
Mm.
Huku mimi tozi.
Mm.
Kweli yani wewe ukisema unaniangalia mimi unione kama ndo je.
Ah, so yule. Ndio maana nakwambia usije ukawa ndo wale vibaka unaozungumzia, umenileta chocho huku porini ili uweze kunifokoa vizuri.
Ah, ukiniangalia hivi vizuri sije hivi zile pozi zangu hizi. Eh? Au nikisemaga ile umeona?
Hizo si zinaigwa tu. Mbona unanitisha? Yaani nishaanza kukuona kabisa wewe ndo wale vibaka.
Ah, sio vibaka bwana na wewe. Mimi si huyo.
Au wewe wapi? Yaani huyu hapa na wewe ni sawa? Huyu na wewe ni sawa? Huyu hebu angalia vizuri huyu. Ni wewe huyu.
Sasa hii si snap, hii si snap unaona kabisa hii.
Snap ndo inaweka six pack nini?
Ah, yani kama huku kwenye six Hamna.
Wewe unataka kuchukua simu?
Yaani kama unaona kwenye six pack kuna application ndo tunakuja tuna edit. Kwa hiyo inakuwa kama inakatakata tumbo. Afu wewe unafikiri labda eti umwili labda unaweza ukawa mimi mzembe eti labda sijui umwili sijui inakuwaje. Yaani umwili huu mimi hivi hivi nilivyo, wewe mwenyewe utafurahi.
Hii mitandao inatudanganya. Basi sawa kakangu, siku nyingine tutaonana, ngoja mimi niende hivi.
Ah, sasa umesikia?
Siku nyingine.
Nandela, tungekaa tu tuzungumze. Mbona unakimbia sasa? Kwani eti Nandela, sasa huku unaenda kupotea huku.
Mimi ndo njia nilokuja nayo hii.
Ndio umekuja nayo hii. Sasa nisikilize basi. Mbona kwa kama unaniacha wewe? Kwani si tumechati kwenye message na umenikubalia vizuri?
Kakaangu. Mimi nimeshakuona na kwenye simu nimemuona. Sio wewe. Yaishi, niache mimi niondoke zangu.
Ndio nasemaje? Kwani wewe wakati tunaongea kwenye simu, wewe si ndio wa kwanza kunitongoza mimi? Shida iko wapi? Mbona kwenye simu tumekubaliana vizuri?
Mimi ndio na kifua kile. Six pack zile ndo niliziona zikanivutia. So wewe mwenye kitambi hiki.
Sasa si ndo nakwambia zile mimi na edit, ila uwezo wangu mimi ni kama ule wa kwenye simu. Wewe una wasiwasi gani?
Sawa. Basi hamna shida, yaishi. Mimi ngoja niende.
Ah, ngoja kwanza.
Nisamee mimi ambaye nilikutongoza. Nisamee mimi hapa.
Sasa hivyo unakuwa unakosea kwa sababu wewe umekuja mpaka huku, mimi mwenyewe umeniandaa kisaikolojia, umeona bwana? Najua. Umeona hata wewe mwenyewe mzuri kwenye picha, hata hapa mzuri kidogo. Umeona? Ni vitu vichache tu ambavyo havipo. Mbona kwenye simu unaongeza ongeza weupe wakati upo kwa wa kawaida tu? Sembuse mimi bwana kujiongezea vitu kidogo tu. Sasa wewe ukisema utoe vitu vingine mimi nina kasoro gani?
Cha kike.
Eti Nandela. Sasa hivi unakuwa unakosea huko. Kwa sasa inabidi watu tusiwe tuna edit picha sasa. Wewe unaweza sasa mtu unapiga tu picha unaiweka hivi hivi kavu kavu. Wewe ushai kuona wapi? Mtu piga picha post, ndio maana ya mitandao. Mtandaoni mtu unaposti picha yoyote ili mradi siwe ya uhalisia. Au hujai kununua nguo mtandaoni unakuta nyekundu ukija huku damu ya mzee. Maana yake nini sasa? Tunakuja tunadhalilishana, mimi nimejiandaa. Ah, na je ningepaka vitu vyangu je? Mimi sipendi mambo kama hayo. Ndo nakuja na kublock, mwisho wa siku naanza kusema sijui tunalinga. Mimi hivi ndivyo nilivyo. Makosa machache tu unabidi umsamehe mtu. Six pack, six pack. Na unapoenda huko ukakabwe mbwa.